Upatikanaji wa haki uwe kamilifu. Wanahitajika wanawake wengi zaidi katika mifumo mizima ya utoaji wa haki. Nadhani huo ni msukumo ambao ni muhimu ambao utatusaidia siku zijazo. Siku ya leo, yani tarehe 10 Machi 2024, ni siku mahususi ya kukumbushana ukweli kuwa uwakilishi wa kutosha wanawake katika ngazi zote za uongozi na maamuzi katika muhimili wa mahakama ndiyo njia pekee ya kuonyesha kuwa mahakama zetu zina sura za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenyekiti wa Chama cha Majaji Wanawake Tanzania TAWJA, Jaji Barke Sehel, ameelezea umuhimu wa kongamano hilo, huku majaji na mahakimu walioshiriki katika kongamano hilo wakisema mwitikio wa wanawake kwa sasa katika muhimili wa mahakama unatia moyo.
Kuihabarisha jamii kwamba mahakama zetu za Tanzania na Tanzania bara kwamba zinatambua na kuthamini usawa wa kijinsia, pia ujumuishi wa wanawake katika mahakama zetu.
Mwitikio ni mkubwa kama ambavyo umesikia takwimu kutoka kwa mgeni rasmi. Ukilinganisha na siku za nyuma, wanawake walikuwa ni wachache sana waliokuwa na ingia katika chombo hiki cha mahakama kwa ajili ya kutoa haki. Na hii inatokana na mtizamo tu wa jamii kwamba wakati mwingine wanaweza wasipate haki kutokana na aina ya mtu anayekuwa pale. Lakini kama ambavyo umeona, kwanza washiriki ni wengi sana.
Lakini kwa demokrasia kwa ujumla, tunapojadili hapa tunakuwa huru ni namna gani tufanye kazi zetu ili ziweze kusaidia jamii. Kwa hiyo ni kongamano ambalo liko huru na tunapata wakati wasaa mzuri sana wa kujadili mada mbalimbali ambazo zinalenga utoaji wa haki.
Kongamano hilo ni la pili kufanyika ikiwa ni agizo la Baraza la Umoja wa Mataifa lililotolewa Aprili 2021 kwa kila nchi mwanachama kufanya maadhimisho hayo Machi 10 ya kila mwaka.